الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وتسليماته عليه، بلغ رسالة ربه ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الله به الظلمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وتسليماته عليه. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه تنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. معاشر الإسلام، يقول ربنا جل وعلا: من يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال عليه الصلاة والسلام: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسمه وله قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, shukurani zote twazirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha katika juma hili la leo baada ya kumaliza juma lililopita, kwani ni neema kubwa aliyoturuzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi wiki iliyopita tulikuwa nao na leo hii hatuko nao? Wapo tuliowazika, wako ambao hivi sasa wako mahospitalini. Ukiachana na hao, wako ambao hawakujaliwa kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na nuru ya Uislamu. Wewe uliojaliwa hivi sasa uko hapa, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maashara alislam, enyi watukufu wa Islam, fi hadhihi aljum'ati almubarak insha Allah ta'ala, katika juma hili la leo biidhnillahi alkarim, natamani niishi pamoja nanyi na maudhui inayosema asbab almuaddiya ila su'bati alaish, sababu zinazopelekea watu kupata maisha magumu, maisha ya tabu, maisha yaliyokosekana na raha ndani yake, ili umma upate kufahamu ni sababu gani zinazotupelekea tukawa na maisha ya tabu, tukawa na maisha yasiyoridhisha kwetu sisi. Wa qabla hadha kullah, ikhwata alislam, kabla ya haya yote tutambue mwanadamu anapita mapito ya maisha mawili, maisha ya dunia na maisha ya akhira. Maisha ya dunia Ni maisha ambayo yanatupelekea sisi kutengeneza maisha ya akhira, ili tupate maisha ya akhira yawe mazuri. Hakuna budi mwanadamu duniani aweze kuishi maisha ambayo yatakuwa ni mazuri kwake yeye, apate maisha mazuri, apate kufanya matendo ambayo yatakayomridhisha Allah jalla wa ala. Siku ya Kiyama Allah muingize katika pepo yake. Yaqulu rabbuna jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala yutuambia ya kwamba waman ya'mal min as-salihat min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, na yeyote atakayetenda na yeyote atakayefanya katika matendo mazuri, atakayefanya matendo mema ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, min dhakarin au untha, awe ni mwanamume au awe ni mwanamke, wa huwa mu'min, ilhali yeye ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhuisha yeye, tutampa yeye maisha yaliyokuwa mazuri. Maisha hayo mazuri aina huna fi dunya, maisha hayo mazuri atayapata wapi? Hapa duniani. Maisha ya qanaa, maisha ya utulivu, maisha ambayo yeye ataishi hali ya kuwa ni mwenye kuridhika na maisha yake hapa duniani. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhuisha yeye na tutampa yeye maisha yaliyokuwa mazuri. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na kisha tutamlipa yeye, tutawalipa wao malipo yao hao ambao wameishi maisha yaliyokuwa mazuri, hao ambao wamefanya matendo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, tutawalipa wao siku ya Kiyama baada ya kumpa maisha mazuri hapa duniani. Tutawapa wao malipo yao siku ya Kiyama biahsani ma kanu ya'malun, kwa yale mema waliokuwa wakiyatenda hapa duniani. Haya ndio anayotuahidi nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tueleza tena, Allah tueleza tena, faman ittabaa hudai, yeyote yule atakayefuata uongofu wangu, yeyote yule atakayefuata Qur'an, faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, hatopata tabu yeye, hatopotea yeye hapa duniani akaenda njia ya kombo, akaenda kwa sheitani. Fala yadhil wala yashqa, hatopenda njia ya kombo, hatopotea kabisa, na wala hatapata maisha ya tabu. Hayo maisha ya tabu wapi? Hapa duniani. Fala yadhillu wala yashqa walakin waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yoyote yule atakayepuuzia wito wangu, na yoyote yule atakayepuuzia Qur'an yangu, uongofu wangu, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi atakuwa nayo yeye maisha ya tabu kisawasawa. Hayo maisha ya tabu hapa duniani. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, kisha tutamfufua yeye siku ya Kiyama hali ya kuwa yeye ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma, siku ya Kiyama atasema, ewe Mola wangu, mbona umenifufua mimi hali ya kuwa ni kipofu? Yaqulu rabbuna jalla wa ala, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, Allah tumwambia hivyo hivyo ndivyo tulivyokupa wewe aya zetu na ukazisahau na ukazipuuzia ukaziacha. Wakadhalika alyawma tunsa, na hivyo hivyo leo hii wewe vile vile tumekusahau. Ikhwat alislam, maisha ya mwanadamu ni maisha mawili, ya dunia na akhira. Yafanye maisha ya dunia iwe kwamba ni daraja lako wewe la kupita siku ya Kiyama, upate maisha yaliyokuwa mazuri. Yaqulu rabbuna jalla wa ala li ahli al-iman walladhina tatawaffahum almalaika tayyibin, na wale ambao watakaofishwa Na malaika hali ya kuwa wao ni wazuri kimatendo. Yaqulun salamun alaikum, malaika watawaambia amani iwe juu yenu. Wale wanaopata mauti wakiwa kwamba ni wazuri wa kimatendo, malaika atawaambia kwamba amani ya Allah iwe juu yenu. Udkhulul janna, ingieni peponi. Bima kuntum ta'malun, kwa yale ambayo mliokuwa mkiyafanya. Nani hao? Ahlal iman, ni wale watu wa imani, watu wazuri, watu ambao wamemtii Mola wao subhanahu wa ta'ala hapa duniani, wakayafanya maisha yao ya dunia kuwa ni daraja la akhira. Ikhwata alislam, qala Allahu jalla wa ala, wabtagh fima ataka Allah dara al-akhirah, natafuta kwa yale aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, yatafutie nyumba ya akhira, yatafutie nyumba ya akhira. Wabtagh fima ataka Allah ad-dar al-akhirah, yatafutie yale aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, yatafutie nyumba ya akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, na wala usisahau wewe fungu lako katika dunia, usisahau wewe nafasi yako katika dunia. Dunia tumepewa, tuitafutie yale yaliyokuwa mazuri, tutafutie mafanikio yaliyokuwa mazuri, lakini iwe dunia ni daraja kwetu sisi la kuelekea akhira, lakini tusisahau dunia yetu. Maashara alislam, kila mmoja anaamini ya kwamba maisha mazuri ni kuwa na mke mzuri nyumbani kwake. Maisha mazuri ni kuwa na nyumba iliyokuwa nzuri ya kumweka mke huyo. Maisha mazuri ni kuwa na kipando kilichokuwa kizuri, kama gari iwe ni nzuri. Ndio imani, ndio mambo yaliyoingia kwenye nafsi zetu. Naam, hakadha alhaya wa hakadha saada, hivyo ndivyo inavyopatikana mafanikio, na hayo ndiyo maisha mazuri ya mwanadamu hapa duniani. Adunia hilwa, dunia ni tamu, wa dunia mataa, na dunia ni yenye na starehe. Wa khaira mataiha almar'atu saliha, na bora ya starehe ya dunia ni kuwa na mwanamke mzuri, mwanamke mzuri ambaye atakayekutii wewe nyumbani kwako, ambaye atakuwa ni mzuri wa kisura na kimaumbile na kitoa na katika kumtii mumewe nyumbani kwake. Hiyo ndio dunia. Maashara alislam, haya tunaambiwa sisi tuyatafute, tutafute magari, tutafute yote hayo. Qala Allahu jalla waala, qul man harrama zinata Allah, qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi wattayibatu min arrizqi. Sema ewe Muhammad, waambie umma wako ni nani aliyeharamisha mapambo ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Miongoni mwa mapambo ni hayo maisha mazuri, ni hayo magari, ni hayo wanawake, ni hayo majumba yaliyokuwa mazuri na mengineyo ambayo yatahesabika ni katika mafanikio ya mwanadamu hapa duniani. Ni nani aliyeharamisha hayo? Hakuna aliyeharamisha. Watayibatu min arrizqi, na riziki zilizokuwa nzuri. Qul hiya lilladhina amanu, waambie watu wako ewe Muhammad, hayo ni kwa ajili ya wale walioamini, waliosema la ilaha illa Allah. Qul hiya lilladhina amanu fil ayati dunya khalisatan yawma alqiyama, haya ni kwa ajili ya wale ambao wameamini hapa duniani, kisha yakawa ni maalumu. Hivyo vyote vya dunia vilivyokuwa vizuri vikawa ni vitu maalumu kwa ajili ya siku ya Kiyama. Hayo yote ikawa kwamba ni kwa ajili ya siku ya Kiyama, ukakutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukawa kwamba umepata mafanikio ya kisawasawa, ukaambiwa ingia katika mlango wa pepo, ukapokelewa na malaika, salamun alaikum udkhulul janna, amani iwe juu yenu, ingieni peponi. La khawfun alaikum wala antum tahzanun, hamna hofu kwenu nyinyi na wala hamtahuzunika. Wa hadhihi hiya saadatu alhaqiqiyya, na hiyo na hayo ndiyo mafanikio ya kweli kisawasawa. Maashara alislam, lakin liyarifa almu'min waliyatanabaha almu'min, ni bora mu'mini afahamu ya kwamba si kwamba utajiri Ni kuwa na mali nyingi. Afahamu mu'min kwamba utajiri si kwamba kuwa na mali nyingi, kuwa na magari mengi, kuwa na majumba mazuri mazuri mengi. Laisa kadhalik. Qala alayhi salatu wassalam, laisa alghina an kathrati almal walakin alghani ghaniyu nafs. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuasema ya kwamba si utajiri kuwa ni kwamba ni kuwa na mali nyingi mno, ukajaza kila kitu, ukajaza mali nyingi, lakini utajiri ni kuwa na kutoshekwa na moyo, kutoshekwa na nafsi yako, ikawa kwamba nafsi yako imetosheka na kile kinachokipata. Huo ndio utajiri wa kisawasawa. Kam min ghani, ni wangapi katika matajiri hivi sasa? Maashara alislam, ni wangapi katika matajiri hawalali usiku? Ni wangapi katika matajiri ahzan imtalaat qulubahum, huzuni zimejaa katika nafsi zao, afkar, fikra mbalimbali zimejaa kwenye nafsi zao, wakifikiria mali zao huko zilizokuwepo. Halali si mchana na wala si usiku, hali hakuna chakula ambacho atakipenda kwake yeye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakin kaifa ka anta alfaqir, hivi hebu jifikirie wewe fakiri, wewe maskini, la haula laka wala quwa, ambaye hauna chochote. Ikawa kwamba usiku ikifika usingizi wako unaupata kwa uzuri, haufikirii kwamba labda nitavamiwa na kibaka fulani, haufikirii hilo. Lakini ghani, tajiri leo hii kalala, akawa anaona kwamba temu yote naweza nikavamiwa. Hakadha ikhwat alislam, baadhi alahwal fahiya ni'ma, baadhi ya hali tunazokutana nazo ni neema za Allah anatujalia sisi. Laisa alghani, laisa alghina an kathrati almal walakin alghani ghaniyu nafs. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakaye pambazukiwa miongoni mwenu nyinyi akiwa ni mwenye na amani katika familia yake, ni mwenye na amani kwenye familia yake, familia yake haina maradhi, familia yake imeepukana na kadha na kadha. Aminan fi sirbihi, ni mwenye na amani kwenye familia yake. Muafa fi jismihi, kisha ni mwenye na kuwa afya njema, hana tatizo la kiafya, afya yake ni nzuri. Muafa fi jismihi walahu quta yaumihi, akawa anacho yeye chakula cha siku yake, chakula cha siku moja tu kala hivi sasa, au anajua baada aljumaa saakul, baada ya Ijumaa hii insha Allah, Allah amenijalia amepata riziki, nitakwenda kula. Walahu quta yaumihi. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume atuambia fakaannama hizat lahu dunya, mtu huyu ni kana kwamba ameikusanya dunia. Huyu ni kana kwamba kaikusanya dunia. Kaikusanya dunia kwa nini? Anavyo yeye vitu vichache, anayo yeye riziki yake ya leo, yeye yuko na afya njema, familia yake haina tatizo, haiumwi. Huyu ni kana kwamba kaikusanya dunia. Maashara alislam, hakadha saada, usitamani vilivyokuwa vingi. Qala Allah subhanahu linabiyihi Muhammadin alayhi salatu wassalam, Allah anasema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tamuddanna ainayk ila ma mata'na bihi minhum zahrata alayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun mimma yajma'un khairun wa abqa. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wala usikodoe macho yako kwa vile ambavyo tumewaneemesha baadhi ya watu miongoni mwao, tumewapa kwa lengo la kuwatahini. Hayo ni mapambo tu ya dunia, tumewapa ili tuwapate kuwatahini. Leo naweza ikawa umepewa mali nyingi, lakini ikawa kwamba ni mtihani wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, utafaulu kwenye mtihani wa mali aliyokupa Allah au utaangukia kwenye hasara kama walivyoangukia wakina Qarun, kama walivyoangukia kina Qarun wa awanahu na jamaa zake, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu wama kana min almuntasirin. Huyo ni Qarun aliangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara alislam, linarifa dhalik, tutambue hayo. Yaqulu rabbuna jalla wa ala. Baada hayo yote, ndugu zangu katika imani, ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuelekeza. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Watukufu wa Islam, ma hiya hadhihi al-asbab almuaddiya ila su'bati al-aish? Ni zipi hizo sababu zenye kutupelekea sisi kwenye kuwa na maisha mazito? Ni sababu gani zinazotupelekea kupata maisha magumu? Min huna aktasiru al-kalam, kwa hapa nitafupisha mazungumzo. Isma kalama Rasulillah, hadithi rawa Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Umar, radhi za Allah ziwe juu yake. Qal, amesema Abdullah bin Umar radhi za Allah ziwe juu yake, amesema ya kwamba amekuja siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mbele ya makundi ya Muhajirin, faqala alayhi salatu wassalam, ya ma'shara almuhajirin, enyi nyinyi makongamano, enyi nyinyi makundi ya Muhajirin, khamsun idha btulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, mambo matano pindi mtakapotahiniwa nayo, na ninamwomba Allah jalla wa ala akuepushieni msije mkakutana nayo mambo hayo matano. Nitataja mawili kutokana na muda. Mambo matano ambayo mtakapokutana nayo basi tarajieni atakayokafika baada ya hayo mambo matano. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, lam tadhharu alfahisha fi qaumin qat illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun fi aslafihim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la kwanza asema ya kwamba wallah, halitoenea ovu la fahisha, halitoenea ovu la fahisha. Wama alfahisha, mal fahisha? Qala Allahu ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala usikurubie zinaa, hakika ya zinaa ni uchafu na njia iliyokuwa mbaya. Alfahisha bimaana zina, fahisha ikiwa kama na maana ya nini? Ya zina. Alfahisha bimaana walutan, na Lut alayhi salatu wassalam, idh qala liqaumihi, pindi aliposema kuambia watu wake, innakum latatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakika yenu nyinyi mnaleta ovu ambalo halijawahi hapo kuletwa na yeyote katika waliotangulia katika viumbe vya Allah. Nini walichokuwa wakifanya watu wa Lut alayhi salatu wassalam? Itiani rajul birrajul, kuingiliana waume kwa waume. Hadhihi tusamma fahisha, hilo linaitwa kwamba ni fahisha. Liwati ni fahisha, zina ni fahisha. Lakin qala Allahu tabaraka wa taala min maani alfahisha, katika maana ya fahisha, wala tankihu ma nakaha abaukum innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila, na wala msiwaoe wale walioolewa na baba zenu, hakika hilo limekuwa ni ovu, ni fahisha na ni jambo lenye kuchukiza kisawasawa na njia iliyokuwa mbaya, kuwaoa wake waliolewa na baba zetu. Huna fil fahish ma baina alliwati wa zina, kati ya liwati na zina, ambako Mtume ametuambia kwamba halijapo enea ovu la zinaa, Na liwat isipokuwa kumeenea kwa wao, illa fasha fihim taun, isipokuwa kumeenea kwa wao ugonjwa, magonjwa ya mlipuko. Hesabu magonjwa yote ya mlipuko unayoyajua wewe, iwe ni kipindupindu, iwe ni korona, iwe ni ukimwi, iwe ni kadha na kadha, kisha yatie kwenye hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ni juzi tumegharamika kisawasawa, mapresha katupanda, hofu zikatujaa kisawasawa. Juzi juzi mwaka uliopita hofu zikatujaa kisawasawa kwa sababu ya kitu kinachoitwa korona. Mwanadamu yatafuta sababu kwamba ni ugonjwa wa kutengenezwa, ni ugonjwa kadha na kadha, lakin tabqa ala dhatihi, lakin tabqa ala maana, lakin tabakia vile vile kwamba ni gonjwa miongoni mwa magonjwa ya mlipuko aliyotulipukia. Wengine wakafa kwa presha, wengine wakafa wakiwa na ugonjwa huo, wengine ili mradi ilikuwa maserikali yameingia gharama kisawasawa. Kwa sababu gani? Ya kupambana na ugonjwa. Kwa sababu gani? Kuenea kwa fahisha. Nani atakayepinga kwamba zinaa haijaenea? Nani atakayelipinga hilo? Mtaniwia radhi kusema maneno haya. Sisi ndio wateja wenyewe kwenye haya maneno madanguro. Yawezekana akhi muslim, wewe hujaenda, ndugu yako Muislamu kaenda wapi? Kaenda pale, unsur akhaka dhaliman au madhluma. Waqala ummu almu'minina Zainab binti Jahsh, anuhlak wa fina salihun, hivi tuangamizwe ilhali ndani mwetu kunako wema? Qala naam. Mtume akasema ndiyo, mtaangamizwa pamoja mtakuweko na wema ndani yenu. Idha kathura alkhabath, pindi maovu yatakapofanyaje? Yatakapoenea. Limeenea ovu la zinaa kisawasawa, kila mitaa, kila mji linazungumzia wanawake wanaojiuza kwa sababu tu ya kwamba njaa, njaa, njaa. Wal aujaa allati lam takun fi aslafihim, pia itaenea kwa wao njaa ambayo haijawahi kuwepo. Lakin qala alayhi salatu wassalam, walam tamna'u zakata amwalikum walam yamna'u zakata amwalihim illa ukhidhu bisinina, illa ukhidhu bisinina, na wala hawakuzuia wao zaka za mali zao, zaka za mali zao, isipokuwa ataletewa nini? Balaa, njaa mbalimbali, shida, ukame itawajia kwa wao. Lakini si hivyo tu, mvua itazuiliwa, halafu ikishazuiliwa vitu vitapanda kisawasawa, vitu vitapanda. Ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam akituambia kwamba vitu vitafanyaje? Vitapanda. Chukulia hivi sasa wewe mwenyewe hali ya kimaisha unaioneaje? Je, uko kwenye saada, uko maisha mazuri au uko maisha mabaya? Allahu a'lam. Maashara alislam, hizi ni baadhi ya sababu ambazo nimetanguliza kwenu nyinyi. Ni kila mmoja wetu aiangalie nafsi yake, yuko wapi kwenye hizi sababu, na ni jukumu la kwetu sisi kuzinusuru nafsi zetu wote. Usiangalie mimi siendi, mimi sifanyi kadha. Angalia ndugu yako Muislamu, kufanya kwake yule na wewe kunyamaza kwako ni kusababisha afa liendelee na maradhi na mabalaa kama haya kutufika. Maashara alislam, qala Allahu ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnasi wa ya'fu an kathir linudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Yameenea maovu bara na pwani, baharini na wapi na pwani, bara na pwani, ili tupate kuonjesha kwa baadhi ya yale waliyofanya, ili wapate kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tub alayna, Allahumma tub alayna, Allahumma tub alayna. Allahumma inna nas'aluka al-janna وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم سهل أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم إنك العفو، اللهم إنك الكريم فأكرمنا، اللهم إنك الكريم فأكرمنا يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.
Kishki TV, nuru ya dini yako.